Ingonga aliyependekezwa na Rais William Ruto kuchukua wadhifa wa mkurugenzi wa mashtaka ya umma amehojiwa na kamati ya bunge ya haki na sheria. Mulele ameahidi kuendeleza afisi hiyo iliyowachwa wazi na Noordin Haji kwa weledi mkubwa na kwa mujibu wa sheria. Henry Tende na maelezo zaidi.
Mulele Ingonga alifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu haki na sheria akiwa amejihami kueleza ni kwa nini anastahili kumrithi Noordin Haji kama mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Kamati hiyo ikimrushia maswali chungu nzima kutathmini ustahiki wake wa kuendesha moja ya afisi ambazo ni muhimu sana katika mizani ya haki nchini. Hatua ya mtangulizi wake kuondoa kesi za watu mashuhuri kortini kwa njia tatanishi ikiwa moja ya maswali alikumbana nayo, wanakamati wakitaka kujua mtazamo wake kuhusu swala hilo.
Withdrawals is something that the DPP has power to do, and we do it with proper reasons to the court, and it is in concurrence with the court. Suffice to say, we have cases where the DPP has gone to court and the courts have declined. The DPP cannot withdraw a case without concurrence with the court. The moment it's withdrawn, that means there were valid reasons to why that case was withdrawn.
Hata hivyo, usemi wake haukuwaridhisha wanakamati hao waliotaka kujua zaidi iwapo afisi ya ODPP ilitekwa nyara na wanasiasa wenye usemi mkubwa nchini, hivyo basi kuhujumu utendakazi wake.
The issue of political interference, I don't think that will happen in my tenure because I am guided by the Constitution and the rule of law when handling any matter for any citizen. It does not matter whether it's a politician, it's a normal mwananchi.
Kamati hiyo vilevile ilitaka kujua jinsi Mulele atasuluhisha uhasama kati ya afisi ya ODPP na idara nyingine kama vile DCI, kama ilivyoshuhudiwa kati ya Noordin Haji na aliyekuwa DCI wakati huo George Kinoti.
The only way to deal with that relationship is to have a collegiality. We must come together, sit with our stakeholders and clearly train together and understand the mandate of each institution. That way, I don't believe there can be any fight because every agency will be handling its mandate.
Aidha, kuhusiana na suala la ufisadi ambao ni donda sugu katika kutafuta haki nchini, Mulele ameahidi kuweka sheria kali za kuangamiza jinamizi hilo na kuhakikisha haki inatendeka kwa wote.
We will have a way of fighting corruption, and one of them is to enact policies, standard operating procedures in corruption, so that that will be a guide when we're dealing with corruption.
Mulele akiwa na ufahamu wa utendakazi na changamoto za afisi ya ODPP baada ya kuhudumu kama mkuu wa mashtaka tawi la kaskazini mwa nchi, ameomba bunge kuongezea pesa idara hiyo, akikiri ukosefu wa fedha za kutosha za kuendesha shughuli zake ni pingamizi kubwa katika kutoa haki nchini.
The biggest problem in the office of the Director of Public Prosecutions is funds. We are not able to meet our needs because of funding. We are not able to employ staff. We are not able to do the other corporate services. We cannot. We can't even buy a camera for the communication department just because of funding. That's why I beseech that I'll be coming back to this committee so that the Office of the Director of Public Prosecutions is well funded and achieve its mandate.
Henry Tende, Look Up TV.
Naye aliyekuwa waziri wa kilimo Peter Munya.